Punguza mwanga kidogo kwanza.
Hongera sana kwanza kuandaa EP ya Otto kali kinoma sana.
Punguza wewe huku.
Tukaje experience kufanya kazi na mshikaji?
Mi na Otu tumeanza kufanya kazi kitambo sana na ni mmoja kati ya wasanii nahisi ambao tunaongea lugha moja kuliko wasanii wengi ambao mnanijua nao.
Punguza iso.
Na nimeonekana nikifanya kazi na wasanii wengi ambao tayari mnawajua, lakini Otu kwangu mimi ni kama brother kabisa, yani yule hatujazaliwa sehemu moja lakini tunaishi hivyo.
Okay.
Ehe, kwa hata muziki wake nimeanza kufanya naye kitambo sana. Na ndio maana tunaweza tukafanya vitu vingi ambavyo tunaweza tukaelewana kwa urahisi, ni kwa sababu pia tumetoka mbali na tunaongea lugha moja ya kimuziki.
Katika hizi ngoma tano ambazo leo tumesikiliza hapa, ipi ni ngoma yako pendwa?
Napenda sana Kama Sutra.
Okay.
Yeah.
Kwa nini?
Na naipenda Kama Sutra ni kwa sababu ni nyimbo ambayo kwanza muziki wake uko tofauti. Mimi nafahamika kama King of Bangers. Watu wanapenda sana muziki yangu ya clubs na vitu vingine. Lakini ni moja kati ya kazi zangu za taratibu ambazo hata mimi mwenyewe nazikubali.
Okay.
Na pia watu wengi wakiisikiliza huwaga wanaifeel. Watu wengi ambao bado waliisikiliza kabla haijatoka, wengi walikuwa wanaifeel. Kwa I think that's the best song kwenye EP. Apart from that, kuna Chochote Popote ambao ni intro. Hiyo nahisi ina kitu muhimu sana kwenye maisha yangu. Mimi wakati nakuwa kimuziki, Dunga ni mtu ambaye nilikuwa namwangalia sana kwa sababu namwaminia sana kwenye swala lake la kimuziki. Like every time akiproduce kitu kinakuwa kiko kwenye point. So Dunga ni mtu ambaye nilikuwa nikimwangalia sana. So the fact kwamba nimeweza kupata chance ya kurudia masterpiece yake ni kitu ambacho watu wengine wanaweza kuchukulia poa, lakini mimi leo naenda kulala nikilala vizuri kabisa, kwa sababu ulimwengu utaenda kusikia kitu ambacho nilikuwa nakisikiliza zamani nakipenda, na leo nimeweza kupata chance ya kuweza kukitumia na kukigeuza katika namna ambayo mimi nilikuwa nataka. So hiyo ni kitu ambacho mimi najivunia sana kwenye EP kuliko vitu vingine vyote.
Ni ngoma ipi pengine ilichukua muda kuiandaa hii kuliko ngoma nyingine?
Hizi ngoma most of them zilikuwa tayari zimeshaandaliwa na uandaaji wake haukuwa mgumu kwa sababu mimi na Otu pia ni producer kwa watu ambao hawajui. Kwa mimi huwaga naweza nikatengeneza beat kidogo alafu nikamwacha studio yeye akamaliza kila kitu. So mara nyingi huwaga mimi natengeneza beat namtumia, akifeel anakuja studio, akinikuta tunafanya wote, asiponikuta anaendelea yeye mwenyewe. Nikikuta kuna sehemu amefikia na mimi naendeleza. Kwa hiyo hakuna kazi ambayo mimi nimeona kuna ugumu kwa sababu mimi na vijana wengi ambao pia tunashirikiana nao. Kwa hiyo mimi kazi ikiwa inanisumbua namhamishia mtu mwingine ambaye anaweza kaifanya, kwa sababu lengo sio kazi iwe ya kwako tu, hatuna ubinafsi. Wote tunatakiwa tuende. Kwa hiyo kama kunahitajika akili ya mtu mwingine kuweza kufanikisha jambo liende, sidhani kama kuna ubaya.
Yeah.
I'm sure kuna kazi nyingi ambazo mmefanya. Nataka kufahamu labda ulihusika kwenye selection ya hizi ngoma tano.
Mimi nimehusika sio tu kwenye selection, hadi kwenye selection ya mistari, kwa sababu kazi yote ambayo mimi huwaga naifanya nataka iende katika namna ambayo watu wataenda kuikubali kama hii kazi imetoka kwa Gachi B. Na kama inatakiwa itoke kwa Gachi B, maana yake inatakiwa iwe na standards za Gachi B. Kwa msanii naye rekodi naye, na hakikisha vitu vyote ambavyo mimi navitaka amevifanikisha. Kwa hiyo kuanzia selection sio ya nyimbo, selection ya beat, selection ya nani afanye nini, nimehusika nazo zote kwa 100%. Na like most hii album yote imefanyika Black Dot Music. Maproducer wote waliofanya ni maproducer wangu, vijana wangu ambao niko nao pale, wanafamilia wangu. Niliwaambia tu kuna kazi ambayo tunatakiwa tuifanye ya ndugu yetu, na tukaamua tuifanye wote, tukaweka nguvu zetu kwa pamoja. Sikutaka kuifanya mwenyewe, japo ningeweza kuifanya mwenyewe, lakini nitaka tushirikiane na watu wengine kwa sababu hii kazi unaenda kuisikiliza watu wengi, kwa hiyo inatakiwa pia ihusishe mawazo ya watu wengi kuweza kuwafikia watu.
Kuna ngoma maybe ambayo uliacha kuiselect ama mkaamua kuiweka pembeni mtaitumia baadaye, ambao wewe unatamani ingekuwepo?
Zipo ngoma kama tatu hivi ambazo zilileta mkanganyiko mkubwa sana, ila zitakuwepo kwenye album. Hizo ni ngoma ambazo mimi nilikuwa nazipenda, nilikuwa nataka watu wazisikie mapema zaidi, lakini management imeona kwamba hizi ngoma ni kubwa zaidi ya mapenzi yangu, kwa hiyo zitakuja kutoka kwenye album, lakini mimi nilikuwa nataka mzisikie mapema. Sina wakubali.
Okay.
Basi.
Nataka niende mbali kidogo.
Yes.
Utaamua mwenyewe kujibu au kutokujibu kwa sababu ni muda mrefu nimekutafuta. Kwa hiyo najua tupo kwa ajili ya Otto, lakini ningetamani kujua hichi kitu kwa muda mrefu. Nyuma kidogo niliona kati yako na Rayvanny kama kuna shida ilitokea, kuna kazi mlifanya, lakini Akafuta ile sign kwamba wewe ndio uliproduce. Nataka nielewe so far paka right now mkoje na Rayvanny.
Okay, so watu ambao hawajui, mimi na Ray nimekuwa naye kutoka shule ya msingi, sekondari, na tumekaa naye mtaa mmoja, tumefanya mziki kwa muda mrefu sana pamoja. Hii sio mara yetu ya kwanza kukosana. Inawezekana hii mara yetu ya kwanza kukosana kwa sababu tayari yeye ni maarufu na mimi tayari nilikuwa nimeshaanza kupata exposure, kwa hiyo iliweza kwenda kwenye media. Lakini mimi na yeye tushamaliza haya na kila kitu kiko proper. Wakati nimeenda South na Mabantu, tumekutana naye, alikuwa anafanya video ya msanii wake, tumeshirikiana naye vitu vingi sana. Kama mkipata chance ya kuongea naye ataelekeza, ila he's my homie, he's my G. Napenda vitu anavyovifanya na nafurahi mafanikio yake. Watu wanaona sasa nafanya kazi na Otuk, lakini huu uhusiano nilionao na Otuk ulikuwa na Ray before that, kwa sababu jaribu kufikiria, mnaanza wote, mko shule ya msingi pamoja, sekondari pamoja, mnasoma pamoja, mnakaa mtaa mmoja, mnafanya kitu kimoja. Kwa hiyo tumefanya vitu vingi sana na Ray. Kile kilitokea ni kwamba kilienda tu kwenye media, ila hatuna tofauti zozote, tushazimaliza.
Tutegemee kuona pengine ukiandaa ngoma yake.
Haya, ziko nyingi.
Okay.
Nina ngoma zaidi ya 40 ambazo nilifanya naye na hazijatoka. Ilivyotokea ile feud tu, mimi mwenyewe nilileta utata na yeye akaleta utata, lakini kwa sababu tumeshamaliza, tunaamini watu wataendelea kuenjoy tulichokifanya.